Nadhani mnaonijua mnanijua, nitaua sana. Ambao hawanijui watakuja kunijua hapo kwenye stage yani.
Kwa hiyo unajihakikishia ajira kwenye jukwaa la Big Smile.
Unaonaje?
Mambo vipi Korogwe, mambo vipi Tanga? Jina langu ni Elisante Fungameza. Hapa nipo katika kipindi pendwa kabisa cha Big Smile. Tupo katika wiki ya kuelekea kwenye shindano kubwa kabisa la Big Smile. Na wakati huu nipo na mmoja wa washiriki hapa. Atatuambia jina lake na ni kwa nini amependa kushiriki kwenye shindano hili la Big Smile, lakini pia atatuambia mengi juu ya madhumuni yake na malengo yake mbele kuelekea katika shindano hili na baada ya shindano hili la Big Smile. Bana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi. Wa Tanzania na Wanakorogwe wanatamani kujua jina lako.
Kwa majina niliopewa na mama yangu na baba yangu naitwa Ali Nasoro. Ila kwa jina la ugali unaoneka mjini Bin Nasoro TZ.
Bin Nasoro TZ. Hebu tuambie, umejipangaje kuelekea katika shindano hili la Big Smile?
Kikweli nimejipanga vizuri kwenda kuua, kwenda kufanya kweli. Kwa sababu hii ni platform mpya na ni kubwa, so watu wanataka waone vitu vikubwa.
Okay. Mtu akikwambia uizungumzie Big Smile kwa upana wake, kwa namna ambavyo wewe umeelewa mpaka sasa hivi umeamua kushiriki kwenda kupanda kwenye jukwaa la Big Smile, utawaambia nini?
Kitu ambacho kimenishawishi, unajua mtu ukiwa na kipaji unataka utafute platform ya kuonyesha kipaji chako. So na the way tunajiita Big Smile, kwa maana tunataka tuonyeshe kitu kikubwa. Big Smile kama Big Smile kuonyesha joke kubwa, jokes kubwa. Yes.
Kuna vijana wako mtaani wamejificha, pengine hawatambui nini Big Smile na faida zake, kwa sababu sasa hivi uchekeshaji ni ajira. Pengine kwa upande wako wewe unawaambiaje hawa watu?
Mimi napenda kuambia kwamba wasichukulie poa. Cha kwanza hamna kazi rahisi, lakini pia uchekeshaji kama uchekeshaji pia ni ajira. Umeona bana? Kuna wasanii wakubwa huko juu wanajulikana sasa hivi yani sidhani kama wanafanya kazi nyingine. Sidhani kama yule Joti pale unani anafanya kazi ofisini. Hapana. Comedy ndo kazi yake. So na mimi pia I wish nifike huko.
Okay, pengine unawaambia nini Wanakorogwe kuelekea kwenye tamasha kubwa hili la Big Smile ambapo usaili unafanyika tarehe 22 mwezi wa 3, na kama tunavyojua kwamba fomu zinapatikana kwa Naset na kwa Amashi pale Fire. Wewe una nini cha kuwaambia Wanakorogwe?
Asa napenda kuambia waje kwa wingi. Macomedian waje wachukue form, wajaze form kwa ajili ya kuja kuperform, kuonyesha vipaji vyao. Na wale ambao pia sio wa macomedian, wasanii, waje wa enjoy show. Yes.
Okay, neno la mwisho wakati tunaelekea kufunga kipindi chetu.
Asa wajitokeze. Cha kwanza niseme tu kama mimi nimejipanga sana kwenda kuua kwenye show siku hiyo Big Smile. Nadhani mnaonijua mnanijua, nitaua sana. Ambao hawanijui watakuja kunijua hapo kwenye stage yani. Siku ya tarehe 22 ni siku ya kuua, yani tunaenda kuua kabisa yani. Tunaua kabisa yani, sio kidogo. Yeah.
Kwa hiyo unajihakikishia ajira kwenye jukwaa la Big Smile.
Unaonaje?
Bwana, tulikuwa na Ali bin Nasoro ambaye yeye amejinasibu kwamba siku ya tarehe 22 anakwenda kuua kabisa. Na mimi jina langu ni Elisante Fungameza. Tukutane tarehe 22. Tiketi zinapatikana kwa Naseti na kwa Amashi TV. Usisahau kijana, jitokeze kwa sababu ajira yako, kipaji chako ndio ajira yako. Chao.